Mazungumzo yaliyokuwa yalete mwafaka kati ya chama cha walimu KNUT na tume ya kuajiri walimu TSC yamekumbwa na mtafaruku baada ya TSC kwenda mahakamani kupata amri ya kusitisha mgomo huo. Mwanahabari wetu Makori Ongechi yuko katika afisi za waziri wa leba ambapo mazungumzo hayo yamekuwa yakifanyika leo na anaungana nasi moja kwa moja. Makori, kama unanisikia, utupashe ni yapi yaliyojiri katika mkutano huo kati ya TSC na chama cha KNUT.
So Dr. Swaleh Mdoe, kama ambavyo umesema, nimekuwa nikifuatilia kwa karibu mkutano huu ambao umefanyika jioni ya leo. Swala kuu likiwa ni kuleta maelewano kati ya KNUT na ile tume ya kuajiri walimu TSC katika kuhakikisha kwamba mgomo ambao KNUT ilikuwa imeuitisha basi umetolewa, na tumearifiwa na wale ambao baadhi yetu ambao wamekaa kwa mkutano huo kwamba zogo sasa ni amri ambayo TSC ilikuwa imefika mahakamani na kuipata. Tunaarifiwa kwamba hilo ndilo sasa ambalo limekuwa ama imekuwa changamoto kubwa baina ya vyama hivyo viwili. Tukiarifiwa kwamba labda KNUT walikuja na matumaini kwamba pengine TSC watalegeza kamba na pia KNUT kulegeza kamba katika kuhakikisha kwamba yale matakwa ya pande zote mbili yameangaziwa, lakini kutokana na amri ambayo TSC imeipata na tunaarifiwa kwamba imeshikilia kwamba hawawezi toa hiyo amri, manake tayari wamepata amri ya kusimamisha mgomo huo. KNUT sasa wamejipata katika njia panda, lakini wanatuarifu kwamba duru kutoka mkutano huo ni kwamba KNUT pia wameshikilia kwamba iwapo basi TSC watasisitiza labda kwamba watashikilia hiyo mahakama ya amri kutoka mahakamani, basi wanasema kwamba huenda wataendelea na mgomo wao na kupinga amri hiyo pia, kwa sababu wanasema kwamba walikuwa wamefuata sheria zote na kuhakikisha wameiarifu hata wizara hii ya leba kuhusiana na hatua hiyo ambao wangependa walimu waichukue kutoka tarehe 2 mwezi ambao tunavuka tukiingia Januari hapo kesho. Kwa hivyo Swale, tunaarifiwa kwamba mkutano umetokota na cheche baina ama kati ya pande hizo mbili kwa hakika zimeenea kulingana na wale ambao wanatuarifu kutoka kwa kikao hicho. Sasa ni kusubiri kuona iwapo labda TSC pia watatupilia mbali na kubadilisha matakwa yao, pia KNUT wageuze yale ambayo wangetaka yafanyiwe, kisha tuone kwamba iwapo tunapovuka mwaka hii leo na shule zinapofunguliwa kuanzia hapo siku ya Alhamis, basi tuone iwapo labda watatupilia mbali mgomo huyo. Lakini kwa sasa bado kizungumkuti kipo kati ya KNUT na TSC, ile kamati maalum iliyoteuliwa na kuletwa na waziri wa leba Ukur Yatani katika kuleta uwiano, bado ikiendelea kuzihusisha pande hizo mbili katika kuhakikisha kwamba wanaleta mwafaka. Tunafuatilia kwa karibu iwapo watatoka na vile ambavyo tulikuwa tumearifiwa, waziri wa leba Ukur Yatani atatuelezea baadaye yale ambayo yatakuwa yameafikiwa. Swaleh Mdoe.